Wiki hii ya wawekezaji duniani inaadhimishwa kimataifa na inaratibiwa na taasisi ya ushirikiano wa mamlaka ya usimamizi wa masoko ya mitaji duniani, yani International Organization for Securities Commission, kwa kifupi IOSCO. Kwa hiyo inashirikiana na taasisi za usimamizi wa masoko ya mitaji ulimwenguni kote. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya kijiji cha ulimwengu ambapo leo duniani kote tunashirikiana na wenzetu kimataifa kuhakikisha kwamba tunaadhimisha wiki hii ili kuweza kujenga uelewa kwa wawekezaji, lakini vile vile kuwaweza kuwajengea uwezo na kutoa elimu kuhusiana na fursa zinazopatikana katika masoko ya mitaji, lakini vile vile kuweza kuwalinda wawekezaji ambao wanawekeza katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo IOSCO kwa kushirikiana na mamlaka za usimamizi wa masoko ya mitaji inaratibu shughuli za wiki ya uwekezaji duniani kwa lengo la kuongeza uelewa na ushiriki na wawekezaji katika masoko ya mitaji. Kushiriki katika shughuli za wiki ya uwekezaji kunawezesha wadau mbalimbali katika sekta ya masoko ya mitaji kufanya kazi kwa pamoja katika nchi zetu, lakini vile vile kimataifa. Katika kutekeleza azma hii, CMSA tunaazimisha wiki hii kwa kushirikiana na wadau wetu, na tumewaona wadau wetu hapa. Tunao wadau wetu wakuu. Hawa si wadau wote, lakini hawa ni wale wadau wetu wakuu. Tunao soko la hisa la Dar es Salaam, tunao msimamizi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lakini vile vile tunao wadau wakuu sana ambayo ni chama cha watendaji katika soko la hisa, yani Tanzania Stock Brokers Association. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kwa kweli wiki hii itakuwa ni wiki ya mafanikio na tunatarajia kuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo ushiriki wenu katika kampeni hii utawajengea uwezo wa wawekezaji na umma kwa ujumla kwa kuwa na tabia ya kuweka akiba na kwa kuwekeza akiba hiyo kwa njia endelevu itawezesha kupata rasilimali fedha ambazo zitasaidia kuongeza uwekezaji. Natoa wito kwa wananchi na wawekezaji kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika kampeni hii, kwani inatoa elimu na fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zitachangia kukuza kipato, kwanza kipato cha mwananchi mmoja mmoja, lakini kipato cha kampuni, taasisi, na hivyo kuchochea katika kujenga uchumi wa nchi yetu kwa ujumla.
Kutoka upande wa UTT AMIS kama mwanzilishi na msimamizi mkuu wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, sisi tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma, ambayo ndiyo kazi yetu kubwa katika kuhamasisha wawekezaji waelewe ni nini maana ya dhamana, nini maana ya uwekezaji na masoko ya fedha yanamaanisha nini. Lakini kwanza ningependa kutoa shukrani kwa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana chini ya uongozi wa CPA Nicodemus Mkama, kwa sababu chini ya uongozi wake soko letu limeweza kukua vizuri, likifanya vizuri kuanzia kuongezeka kwa bidhaa sokoni, uelewa wa watu katika masoko ya mitaji na dhamana, lakini hata ukuaji wa imani ya wawekezaji katika masoko haya. Na hilo tumeweza kuliona hata katika participation ya wananchi katika minada ya dhamana za serikali imekuwa kubwa sana, lakini pia kwetu sisi UTT tunaiona katika jinsi wawekezaji walivyoweza kuongezeka idadi yao, lakini hata ukuaji wa mifuko yetu. Katika kipindi chake mifuko yetu imeweza kukua, naweza kusema double. Sasa hivi tumeweza kufikia size ya mifuko yetu ni almost bilioni 700. Ni kipindi ambacho tumeweza kukua vizuri sana, na hiyo yote inaonyesha imani na uelewa wa wananchi na wawekezaji katika masoko haya. Sasa nikienda specific katika wiki hii, tutajikita katika kutoa elimu, na elimu hiyo tutaitoa katika madarasa. Kikawaida huwa tunatembelea kutoa elimu katika makongamano, katika mihadhara mbalimbali, lakini safari hii tumeanzisha madarasa maalum katika ofisi zetu zote.
Tuna ofisi, head office iko Sukari House, tuna madarasa pale kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni katika slot za 1 hour 1 hour. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakaja wakapata one to one elimu na wataalamu. Katika ofisi zetu pia za mikoani ambako tunazo ofisi Dodoma, Zanzibar, Arusha na Mbeya, kote nako tunafanya programu hiyo ya madarasa maalum na ambayo watu wanaweza wakaenda na kupata elimu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.